Naomba nisome, inasema hivi: kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu tamani wewe na juu ya nchi na au vilivyo mbinguni. Damu ya msalaba ya Yesu Kristo imeleta patanisho kati ya vitu vyote vilioko juu ya nchi, vitu vyote vilivyoko juu ya nchi, vitu vyote vilivyoko juu ya nchi na vitu vyote vilivyoko mbinguni. Vimeleta upatanisho. Upatanisho ina maana mimi na wewe wakati tuna uadui hatuwezi kuongea. Mimi na wewe wakati tuna uadui huwezi kunitembelea. Mimi na wewe tuna uadui huwezi kushika simu yangu. Mimi na wewe tuna uadui huwezi kunishika bega. Mimi na wewe tuna uadui hauwezi kusmile. Ukiniona hapa unapita unaenda pale, kwa sababu kuna kitu kimefanya tusielewane, tuwe maadui. Baada ya kujua wewe ni adui na mimi ni adui, kuna mtu anakuja anasema, sikiza nikwambie, Aureus unagombana na Andrea. Kwa nini? Oh, mimi kwa sababu huyu alisema vibaya, nilikuwa nimesema vibaya. Okay. Inasemaje Biblia? Tusamehe. Mimi naombe. Nyinyi ni watu. Nyinyi wanaume. Kesho na kesho kutwa mnaweza mkakutana sehemu. Huwezi kujua nani atamsaidia nyinyi. Sasa mimi naomba mambo haya yafanye nini? Yaishe. Kama yaishe basi naomba mpatane. Kwa sababu juzi Aureus alikuwa anapita hamsalimi Andrew, baada ya kuwa wamepatana na mimi nimewapatanisha, leo Andrew ataleta zawadi kwa Aureus. Aureus ataenda nyumbani kwa Andrew kwa sababu wamepatana. Damu ya Yesu pia kazi yake na umuhimu wake inatupatanisha sisi na Mungu. Inatupatanisha sisi na sisi. Inatupatanisha sisi na wenye mamlaka. Inatupatanisha sisi na watu ambao tunahisi watu hao wako mbali sana.